Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Rais wa Uturuki majonzi tele baada ya upinzani kupata ushindi wa kishindo katika uchaguzi wa meya wa mji mkuu wa Istanbul. Jaribio la mapinduzi Ethiopia lasababisha vifo vya maafisa watano wa serikali na vile vile mpanga njama hiyo auawa. Mwaka umetimia tangu vijana wacheza soka na kocha wao kuokolewa baada ya kunasa katika mapango yaliyokuwa yamefurika maji huko Thailand. Je, hali yao vipi sasa?
Na mimi Dayo Yusuf nikiwa hapa mjini Cairo, ambapo timu za Afrika Mashariki zimeshaonyeshwa jua kali ya Misri. Sasa wanatathmini mechi ziko mustakabali.
Naam, hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na vile vile michezo. Mimi ni Mariam Omar nikiwa hapa London. Upinzani nchini Uturuki unasherehekea ushindi mkubwa katika uchaguzi wa meya wa mji wa Istanbul. Kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya miaka 25, mji mkubwa zaidi nchini Uturuki umekikataa chama tawala cha Rais Erdogan cha AK. Hili ni pigo kubwa sana kwa Bwana Erdogan ambaye amekuwa akiwaona wanachama wake kwamba kupoteza mji wa Istanbul ni kama kupoteza nchi nzima ya Uturuki. Wazir Hamsin ana maelezo zaidi.
Walisherehekea sio tu kwa ushindi bali kwa ushindi mkubwa kwamba nchi yao ya Uturuki bado iko imara. Upinzani ambao umesubiri kwa muda wa miaka 25 kuchukua udhibiti wa Istanbul. Baada ya muda huo wote, na ndio sababu sherehe zikawa na mbwembwe kiasi hiki. Ekrem Imamoglu amewapa kile walichokuwa na hamu nacho sana kwa ujumbe wake wa matumaini, akitabasamu wakati anaposhambuliwa, na naam, amepata ushindi wa uhakika.
Ülkemize ve
Nilimwomba Mungu atupe matokeo haya na kuleta nchi yetu pamoja na mji wa Istanbul neema. Ametuhifadhia miaka 100 ya demokrasia katika nchi yetu. Asante sana wananchi wenzangu. Matokeo haya hayamaanishi tu ukurasa mpya, yanamaanisha mwanzo mpya kwa mji wa Istanbul.
Wakati kura zikihesabiwa, ushindi wake dhidi ya waziri mkuu wa zamani aliyekuwa na udhibiti wa vyombo vya habari ulidhihirika wazi. Binali Yildirim alikubali kushindwa na akaonyesha ukomavu wake wa kisiasa.
Natumai kuwa rafiki yetu mpendwa atahudumia vyema mji wa Istanbul. Tutajitahidi kumsaidia ili aweze kutimiza lengo lake.
Recep Tayyip Erdogan mwenyewe amejijenga akiwa meya wa jiji la Istanbul, alafu waziri mkuu na baadaye rais wa Uturuki. Kiongozi muhimu duniani katika kila nyanja kwa masuala ya usalama na hata suala la Syria. Ameigawanya Uturuki baada ya kudai kuwa uchaguzi ulikuwa na dosari nyingi katika upigaji kura wa kwanza mwezi Machi, alishinikiza urudiwe. Kupoteza huku kwa sasa huenda kukachochea gumzo kuhusu mwisho wake. Wazir Hamsin, BBC.
Naam, na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Zimbabwe yapiga marufuku matumizi ya fedha za kigeni kama vile dola za Kimarekani na sarafu ya Afrika Kusini. Kuanzia leo zitakazotumika ni fedha za muda tu, lakini baadhi ya nauli za usafiri na vile vile wa ndege na ushuru bado zitahitaji kulipiwa na fedha za kigeni. Maafisa wa serikali wamesema wameanzisha ushuru kukabiliana na magendo katika ubadilishanaji wa sarafu. Rais Emmerson Mnangagwa ameahidi kuleta sarafu mpya zitakazotumika nchi nzima kwenye siku za usoni. Serikali ya Ufaransa yajiandaa kwa joto kali kabisa mwezi huu wa Juni. Jijini Paris, vyumba vyenye baridi vimetengenezwa ndani ya majumba ya manispaa, mabwawa ya kuogelea yamepangwa kufunguliwa hadi usiku na mabomba ya maji yataongezwa na wasio na makazi watapewa chupa za maji bure. Wanafunzi wenye umri wa miaka 14 wataruhusiwa kuchelewa kufanya mitihani yao ya kidiplomasia mwishoni mwa wiki ambapo joto linaweza kufika hadi nyuzi 40 hadi baadaye. Rais Trump amesaini mkataba unaoruhusu kile anachokiita vikwazo vikali dhidi ya Iran.
Bwana Trump anasema vikwazo hivyo vitamwathiri kiongozi mkuu wa Iran Ali Khamenei na wenzake. Awali Urusi ilisema vikwazo hivi havizingatii sheria. Saudi Arabia na Imarati wanaiomba Iran kusitisha mipango yoyote ile itakayoharibu amani ndani ya eneo hilo. Naam, mtu anayeaminiwa alipanga njama ya kuwaua mnadhimu mkuu wa majeshi wa Ethiopia pamoja na maafisa wengine wane wakuu ameuawa. Polisi wanasema Brigedia Jenerali Asaminew Tsige alipigwa risasi alipokuwa akijaribu kutoroka kutoka maficho yake katika eneo la kaskazini mwa nchi la Amhara, ambako serikali inasema alijaribu kuipindua serikali ya jimbo hilo. Taarifa hii inakuja wakati polisi wakithibitisha kuwa afisa watano aliopigwa risasi amefariki hii leo kutokana na majeraha. Mwandishi wetu Emmanuel Igunza ametuandalia taarifa hii kutoka Addis Ababa.
Imekuwa siku ya huzuni nchini Ethiopia huku maombolezi ya viongozi wa serikali waliouawa mwishoni mwa wiki yakiendelea. Bendera zinapepea nusu mlingoti nchini kote na mashirika ya kitaifa ya redio na televisheni yakipeperusha wasifu wa mkuu wa majeshi Jenerali Seare Mekonnen na maafisa wengine wanne waliouawa katika matukio mawili tofauti katika mji mkuu wa Addis Ababa na kanda ya kaskazini ya Amhara. Na hii leo maelezo mengine mapya yamejitokeza kuhusu kuuawa kwa Brigadia Asaminew Tsige anayeshukiwa kupanga mashambulizi ya mwishoni mwa wiki. Serikali inasema watuhumiwa wengine wengi wamekamatwa.
Kumekuwa na operesheni zinaendelea ili kuwakamata wahalifu waliotekeleza mashambulizi haya. Hii ilikuwa njama iliyopangwa, kwa hiyo kulikuwa na wahalifu kadhaa waliohusika, na kuna mtu mmoja hasa aliyepanga haya yote, Brigadia Mkuu Asaminew Tsige. Washukiwa wengi wamekamatwa na Brigadia Tsige alifuatiliwa risasi na kufa.
Polisi pia wamethibitisha kuwa mpambe aliyemfyatulia risasi na kumuua Jenerali Seare pia alijiua baada ya tukio hilo. Taarifa za awali zilikuwa zimesema alikuwa amekamatwa.
Leo imekuwa ni siku ya maombolezi kwa wale waliopoteza maisha yao mwishoni mwa juma. Na licha ya kwamba watu wengi hapa jijini Addis Ababa wamejaribu kuendelea na maisha yao ya kawaida, kuna wasiwasi ambao umetanda hapa, na serikali inasema kwamba imewahakikishia raia wake usalama wa kutosha.
Kwa kweli ninahisi huzuni sana nikiona mambo kama haya. Huchochea vurugu na kuwafanya watu kufikiri kuhusu kutekeleza ghasia na uhalifu. Hatutaki mambo haya kutokea katika nchi yetu kwa sababu tunapaswa kupendana.
Jenerali Seare ambaye alishikilia nyadhifa ya mkuu wa majeshi kwa mwaka mmoja atazikwa siku ya Jumanne. Serikali imesema atafanyiwa mazishi ya taifa na kupewa heshima kamili za kijeshi. Maafisa wengine waliouawa pia watazikwa siku chache zijazo. Mauaji haya bila shaka yametikisa serikali ya mwaka mmoja ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed, lakini ofisi yake inasisitiza kwamba matukio haya hayataizuia serikali kuendelea kutekeleza mabadiliko nchini humo. Emmanuel Igunza, BBC, Addis Ababa.
Naam, na sasa basi naungana naye ana kwa ana hapa studio Ahmed Rajab, mchambuzi wa masuala ya Afrika na vile vile Mashariki ya Kati. Tukio hili tukiliangalia, tunajua nini zaidi kuhusu jaribio la mapinduzi Ethiopia?
Jaribio ni kwamba huyu Brigadia Jenerali Asaminew ambaye ameuawa ye mwenyewe, ni kwamba hili si jaribio lake la mwanzo, na yeye ni mtu ambaye ni mchochezi. Anasemekana kwa mchochezi, akiwachochea watu wa kabila la Amhara kule Ethiopia wachukue silaha, na kwa hakika amefanya video na amerekodi kuwahimiza na kuwashajiisha watu wa kabila lake wachukue silaha na kupambana na serikali, kwa sababu Waamhara wanahisi ya kwamba kama umepokonya madaraka baada ya kuwa wakitawala katika enzi zile za Mfalme Haile Selassie kwa muda mrefu na wakihodhi madaraka, lakini kuja utawala wa kimapinduzi uliopindua utawala ule, wamekuwa wamepoteza zile nguvu zao za kisiasa za utawala.
Labda tukiangalia hizo harakati zake, unasema kwamba amekuwa akizifanya kwa muda mrefu tu. Kwa nini unafikiri serikali
Na alikamatwa akafungwa hivi karibuni, alifunguliwa
Na kwa nini unafikiri amefunguliwa? Kwa nini serikali ilichukua
katika ile jitihada za Waziri Mkuu Abiy Ahmed za kuleta utengamano katika taifa na masikilizano, ndo akafunguliwa. Lakini tena anaonekana kwamba ni mtu ambaye hajakoma, akienda na kuwachochea wenzake wachukue silaha na kupigana na makabila mengine na vile vile kupigana na serikali.
Sasa unafikiri haraka haraka, manake hapa kidogo na kimbizo, unafikiri hili litamwathiri vipi Waziri Mkuu Abiy Ahmed?
Ataathirika sana kwa sababu hawa waliouliwa, gavana wa Amhara na mkuu wa majeshi walikuwa na watu ambao mwenyewe walioteua, watu ambao walikuwa karibu sana na yeye. Kwa hivyo katika jeshi patakuwa amepungukiwa na wale wenye kumuunga mkono wa dhati ambao wako upande wake, kwa sababu jeshi la Ethiopia vile vile haliko imara sawa sawa katika uungaji mkono kwa waziri mkuu mpya.
Sasa kwa haraka haraka kabisa, kwa nini waziri mkuu anachukiwa kiasi hiki? Kwa nini ana upinzani mkali kiasi hiki?
Anachukiwa si na wananchi, anachukiwa na baadhi ya wanajeshi kwa sababu anawaondoshea yale marupurupu yao alikuwa akifuata, na vile vile amekuwa akipiga vita ufisadi katika jeshi na katika nchi. Kwa hivyo anahisi kwamba wanatishika, kwa maslahi yao yanatishiwa na waziri mkuu huyo.
Naam, asante sana Ahmed Rajab kwa uchambuzi huo.
Asante.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Mariam Omar. Naam, karibu tena. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Mariam Omar. Habari kuu usiku huu. Chama kikuu cha serikali nchini Uturuki kimepoteza udhibiti wa jiji la Istanbul baada ya marudio ya uchaguzi wa meya jijini humo. Kiongozi wa upinzani Ekrem İmamoğlu amewapongeza wanaomuunga mkono kwa ushindi wa kishindo, akisema wanaunga mkono demokrasia. Vituo vya habari nchini Ethiopia vimeripoti rasmi kwamba polisi wamemuua mtu aliyedhaniwa kuwa kiongozi wa jaribio la mapinduzi ndani ya mkoa wa Amhara. Brigedia Jenerali Asaminew Tsige aliuawa nje kidogo ya mji mkuu wa Bahir Dar. Mkuu wa majeshi naye aliuliwa jijini Addis Ababa na mlinzi wake, na baadaye mlinzi huyo akajipiga risasi na kufariki. Na sasa basi ni wakati wa taarifa za michezo, na kwa mengi zaidi kuhusu maandalizi ya michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON, tunaungana naye Dayo Yusuf akiwa Cairo. Dayo Yusuf, uwanja ni wako.
Naam, na kama tulivyojua kufikia sasa timu zote za Afrika Mashariki zimeshaonyeshwa utamu na uchungu wa mto Nile kwamba wameshacheza mechi zao za ufunguzi. Afrika Mashariki mbali na Uganda, wengine wote walipondwa pondwa huku wakibebeshwa sufuri kurudisha nyumbani. Tulipata fursa ya kuzungumza na baadhi ya wachezaji wa Taifa Stars na vile vile kutoka Senegal, tukitaka kujua hisia zao baada ya mechi hizo za ufunguzi na matumaini yao ya mbele.
Ilikuwa ngumu. Ni michuano ya AFCON, lazima tupambane.
We fight for every ball.
Tulipigania kila mpira kwa sababu Tanzania ukiwaachia wacheze mpira itakuwa sio mchezo rahisi. Tulicheza vizuri.
Now, yeah, today we play good.
Other players, they are all fast, so it's difficult.
Wachezaji wengi walikuwa wepesi. Ni vigumu kwa watu wakubwa kama sisi kuwakimbiza, lakini tulijua ilikuwa ni hatari. Mwishoni tulishinda mchezo.
And it was the objective for us.
Matokeo ni matokeo, na ubaya wa matokeo ni kwamba umefungwa. Haijalishi kwamba umefungwa ngapi. Unaweza ukafungwa moja, lakini matokeo mabaya, especially kwenye mashindano kama haya. Muhimu ni points kwa sababu ni group stage. Kwa hiyo kwetu sisi ni matokeo mabaya, haijalishi tumefungwa ngapi. Japo nafikiri kila mtu ameona kwamba wapinzani walikuwa ni tough. Huo ni ukweli.
Naam, na sasa ninaye hapa studio, nimemkaribisha mgeni Said Farid ambaye yeye ni shabiki wa soka na ni mkazi wa hapa Misri. Tunataka kujua yeye kama mtazamo wake kama shabiki wa Misri anaona vipi nchi zetu za Afrika Mashariki. Bila shaka ulitizama mechi hizo Said, karibu sana.
Asante sana.
Tueleze nini kilifurahisha ama uliona vipi mechi hizo?
Naona kwamba Uganda ilicheza vizuri sana kuliko timu zote za Afrika Mashariki. Nadhani kwamba wamepata uzoefu kwa sababu ilishiriki kwa mara ya tatu mfululizo katika AFCON. Na pia wanasoka nchini Misri wanasema kipa au mlinda mlango ni nusu ya timu. Ukiona Onyango ni mlinda,
ndio alitegemewa zaidi, sio?
Ni kipa mzuri zaidi barani Afrika.
Tanzania na Kenya, sijui matokeo, wengi katika mtandao wa kijamii wanaelezea wamesikitishwa sana na viwango vya mchezo. Wewe uliona vipi?
Nimesikitika sana, nimesikitika sana. Ukiona kwamba Tanzania na hata Kenya zimekosa uzoefu.
Na kwa hivyo nadhani Tanzania kosa uzoefu na cheza kwa nguvu. Ukiona hata Salim Faisal alichukua kadi manjano akakaribia kuchukua kadi nyekundu kwa hivyo manager ameamua kumtoa katika dakika 43. Na hata pia ukiona Hamida Mao na pia ni kiungo amechukua kadi manjano. Na
Kwa hivyo wanacheza kwa nguvu zaidi na inawamaliza, sio?
Ndio. Na kwa upande mwingine utaona Kenya mabeki wawili wamechukua kadi manjano katika dakika 13 tu.
Naam.
Kwa hivyo wanahitaji utulivu.
Tutarudi kwako baadaye tuangalie zaidi mechi zingine zitakazochezwa. Kumbuka Mauritania wanaingia uwanjani leo jioni katika dakika chache zijazo kumenyana na Mali, lakini kumbuka nchi hiyo wamekuwa wakiunga mkono timu ya taifa inayoshiriki kwa mara ya kwanza kabisa katika AFCON. Kushiriki kwao ni matokeo ya juhudi za muda mrefu wa miaka mingi kati ya wachezaji wa shirikisho la soka nchini mwao, na wanasema kwamba wanawake wamesaidia sana katika kuunga mkono na kujenga timu hiyo. Hebu tusikize taarifa hii ambayo BBC imefuatilia.
Nchi inapokuhitaji unajituma, ni mapenzi kwa nchi.
Mauritania bado haijafikia kiwango cha kutajika katika soka ya barani Afrika, lakini wanapiga hatua. Mwaka huu walipokea tuzo ya timu bora kutoka shirikisho la kandanda barani Afrika, CAF. Kikosi kinajumuisha wachezaji wa nyumbani na vilevile walio na uraia wa nchi zingine.
Nilifurahi sana na ninajivunia. Wazazi wangu na familia nzima inajivunia sana mafanikio yangu. Kuwakilisha Mauritania ni jambo la kupendeza sana.
Idadi ya wachezaji wanaoishi Mauritania lakini ni raia wa nchi zingine imeongezeka tangu kuwasili kwa kocha wa sasa hivi mwaka 2014.
Wengi wachezaji hawakuhitaji hata kushawishiwa. Walikuwa na hamu ya kujiunga na timu ya taifa ambayo imekuwa ikiandikisha matokeo mazuri. Siangazii kwa sana mchanganyiko kati ya wachezaji wazaliwa wa Mauritania na walio na uraia wa nchi zingine. Wote wanawakilisha Mauritania.
Mwaka 2012 Mauritania waliorodheshwa katika nafasi ya 206 ya msimamo wa FIFA. Sasa wanabisha mlango wa 100 bora.
Umoja ni nguvu yetu. Tumepiga hatua kwa pamoja kwa miaka 4 sasa. Tunachohitaji kwa sasa ni umoja na bila shaka matokeo ya kuridhisha nchini Misri.
Umaarufu wa kandanda nchini Mauritania pia umechangia kukua kwa mchezo wa wanawake. Mafanikio makubwa yamekuwa ni kuanzishwa kwa ligi za wanawake miaka 3 iliyopita na kukomesha mfumo wa kukejeli wanawake waliojihusisha na michezo.
Mambo yamebadilika na kila mtu anahusika. Mechi zina mashabiki na tunaweza hata kufanya mazoezi wakati wa Ramadhani.
Mwaka 2016 ligi za wanawake zilizinduliwa na mabadiliko uwanjani na kwingineko yakashuhudiwa.
Kandanda sio mchezo uliotengewa wanaume. Wanawake wana haki ya kushiriki. Sio rahisi kuleta mabadiliko. Tunafanya mambo mengi kuboresha soka ya wanawake, lakini inatulazimu tutoe mifano kutoka nchini Iraq, Morocco na nchi za Kiarabu ili mabadiliko hayo yaweze kukubalika.
Nchi nyingi zinataka kuiga namna Mauritania imekuza mchezo wa soka na jinsi soka imesaidia nchi hiyo kuimarika kama taifa.
Naam, na katika mechi zingine ambazo zimechezwa leo watu wamemenyana. Ivory Coast wameweza kuwachabanga Afrika Kusini 1-0. Angalau viwango uwanjani leo vilikuwa vimepanda kidogo ikilinganishwa na hali ilivyokuwa hapo awali. Bafana Bafana Afrika Kusini walishindwa kuhimili jua la leo na hapo kuachia, lakini sasa Ivory Coast wanaungana pale juu katika kundi lao D pamoja na Morocco ambao waliweza kuwaziba Namibia hapo jana usiku. Naam, tukirudi kwako Said, timu ambazo za Afrika Mashariki sasa zikielekea katika mustakabali, timu ambazo zinawakabili hapa mbele, tunakuta Uganda ambao kama ulivyotaja ndio wanategemewa, lakini wanaenda kukutana na Misri. Tanzania wataenda kukutana na Kenya siku ya Alhamisi. Ni nini ambao ungeshauri wabadilishe katika mchezo wao ili angalau tuone mabadiliko uwanjani?
Nadhani Uganda ni lazima icheze kama ilivyocheza katika mechi ya kwanza. Nimecheza vizuri sana, na pia lazima kutia mzingatio mkubwa kwa Mahmoud Trezeguet, si Mo Salah, kwani aghlabu ya timu wanaweka mzingatio mkubwa kwa Mo Salah, Na ukiona mechi iliyopita, Mahmoud Trezeguet ni aliyefunga bao la kwanza. Lakini kwa upande mwingine Tanzania na Kenya ni lazima wachezaji wacheza kwa utulivu na hasa viungo. Ni mechi muhimu sana kwa timu mbili hata ukitaka kufikia hatua ijayo.
Kwa hivyo wapunguze spidi kidogo.
Ndio. Ndio.
Naam, wewe bila shaka najua unaunga mkono Misri au vipi? Kwa sababu ni mkazi wa Misri.
Hapa kwa sababu ya uzalendo ni mshabiki wa Misri, lakini nitashangilia timu ya Senegal.
Uamuzi utajua baadaye. Basi itabidi tukomee hapa kwa Misri hapa kombe la AFCON mwaka 2029. Naitwa Dayo Yusuf, turudi London.
Naam, asante sana Dayo Yusuf. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Mariam Omar Kanasi. Naam, karibu tena. Mwaka mmoja baada ya kukwama katika pango, timu ya vijana wa Thailand na kocha wao wamekuwa wakishiriki katika tamasha mbalimbali wakiadhimisha mwaka mmoja tangu waokolewe. Vijana hao kutoka timu ya Wild Boars walinasa pangoni hapo kutokana na maji yalikuwa yamefurika baada ya wao kutembea katika mapango ya Tham Luang. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Mwaka mmoja baada ya kuokolewa kwa njia ya kusisimua kabisa, vijana hawa wanatoa sadaka kwa watawa wa Kibuda. Wamekuwa wakishukuru wakati wakikumbuka yale yaliyoyapitia. Vijana 12 na kocha wao walikwama kwenye pango chini ya ardhi kwa muda wa siku 17. Ilikuwa ni hali ya kukata tamaa kabisa, hadi wakati dunia ilipoangalia kwa shauku na hisia kubwa vijana wakitolewa pangoni mmoja baada ya mmoja.
Nawashukuru maafisa wote waliotusaidia hadi tukaweza kutoka salama. Nawashukuru sana.
Hata huwezi kuelezea, maisha yangu yamebadilika sana.
Jumapili, maelfu ya wanamichezo wameungana na vijana hao wa timu ya Wild Boars wakati wakichangisha pesa ili kufanya ukarabati mfumo wa pango la Tham Luang walikokwama. Miongoni mwao wanaoshiriki ni wataalamu wa kupiga mbizi waliowasaidia vijana hao.
Nafikiri ni muhimu sana tusisahau kabisa yale yaliyotokea Juni na Julai mwaka uliopita. Vizuri watu kuwa pamoja na kufurahia siku hii.
Miezi 12 imepita, maisha ya vijana hawa yamebadilika. Wanashukuru daima kwa miujiza iliyookoa maisha yao. Sulumu Kasim, BBC.
Na hatimaye mbwa anayeanguka wakati anakuwa ameshtuka ama akiwa na furaha amewashangaza madaktari wengi wa wanyama, kwani hawajui kinachosababisha hali hii. Peter amewapa wengi mshangao katika mji wa Sheffield, Uingereza, kutokana na hali yake hiyo isiyokuwa ya kawaida. Inaaminika yuko na matatizo fulani ya neva katika ubongo wake. Maradhi haya humkumba Peter wakati akiwaona ndege, bata, baiskeli, mbwa wengine na vile vile milio ya majani yalokauka. Haya basi, na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Mariam Omar na kutakia usiku mwema, lala salama.